TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi kwa pamoja tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislam kufuata kipindi chako cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kinakupitia kwa lengo la kukujuza maisha ya Bwana Mtume na kazi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alizokuwa akizifanya katika maisha yake ya utume. Leo tunaendelea na kulingania kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siri, kulingania ambapo kulimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallama muda wa miaka 3. Kwa hivyo jaribu kufuata maelekezo na utaratibu utakayoelekezwa ili mara kwa mara uwe unavipata vipindi vyetu inapohitajika kuvipata. Baada ya Mtume kuanza kulingania na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuufikisha Uislamu ndani ya nyumba yake, mke wake amekwisha muamini, mtoto wake ambaye anaishi nyumbani kwake Ali ibn Abi Talib amekwisha muamini, Zaid ibn Haritha amekwisha muamini Mtume, Abu Bakr Siddiq amekwisha muamini Mtume, Uthman ibn Affan amekwisha muamini Mtume kwa kuletwa na Abubakari, Zubair ibn al-Awwam amekwisha muamini, kadhalika Mtume na masahaba mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekwisha kuwa na kundi la kutosha ambalo limekwisha upokea Uislamu. Na kazi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama aliifanya kwa muda wa miaka 3 siri. Na jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallama alilifanya kwa uangalizi uliokuwa mkubwa, ili asije akawashtue Makuraishi ambao katika fikra zao na muono wao ilikuwa ni vigumu kuona na kukubali kwamba Mungu mmoja anaweza akaendesha mambo yote kwa pamoja. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, fuatilia vipindi vyetu na uendelee kuwa pamoja na sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaendelea kulingania kisiri, akaendelea kulingania, wakubwa wakaingia ndani ya Uislamu, watukufu wakaingia ndani ya Uislamu, wanyonge wakaingia ndani ya Uislamu. Na mambo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekwisha teua nyumba ya mmoja katika masahaba zake, Arqam ibn Abi Arqam. Sahaba huyu Arqam ibn Abi Arqam ni sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallama, huyu jamaa aliposlimu, Mtume alifika na chagua nyumbani kwake, pakawa pako sehemu ambayo wote kwa pamoja wanakutania eko na wote kwa pamoja wanapata mafunzo. Mafunzo yale ambayo tulioyazungumza kunako kipindi ambacho kimekwisha pita, wamjue Allah tabaraka wa taala, waujue Uislam, wajue maelekezo ya Uislam, wajue halali, wajue haramu, yanayofaa na yasiyofaa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaendelea kuwalingania wapendane, wawe kitu kimoja na mengineyo. Hayo mafunzo yote Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiyatoa katika nyumba ya mmoja katika masahaba zake, Darul Arqam ibn Abi Arqam, katika nyumba ya Arqam ibn Abi Arqam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aliendelea kulingania Na akaendelea kufikisha ujumbe huo mpaka ikafikia sehemu akaamrishwa na Allah mara nyingine katika sura ya 15 aya ya 94, nayo pia ikateremka. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaambiwa na Allah, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikina. Kwa hivyo aya hii ikawa tofauti na ile ya kwanza. Mfumo wa Bwana Mtume ukabadilika. Mfumo wa kwanza ilikuwa ni kulingania siri. Mfumo wa kwanza ilikuwa ni kulingania kimakini kabisa bila kuwashtua watu. Mfumo huu ukaja kumpa fursa sasa awafahamishe watu kidhahir. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume katika Suratul Hujra, katika sura ya 15 aya ya 94, Allah anamwambiaje? Fasda bima tu'mar, tangaza ulioamrishwa na Mola wako. Muhammad, tangaza yale ulioamrishwa na Mola wako, yaweke wazi yale ulioamrishwa na Mola wako. Manake da'wa iweke wazi. Qum faandhir, simama sasa uwaonye watu wazi, watu wote wamjue Allah, watu wote wajue ukubwa wa Allah, watu wote wajue kwamba anayestahili kuabudiwa ni Allah, masanamu hayafai. Watu wote waachane na kuabudu masanamu, waachane na kutegemea masanamu, waachane na kusujudia masanamu, waache ubaguzi waliokuwa nao kati yao, waache kuuana wao kwa wao, waache kudhulumiana wao kwa wao, waache kuuana bila sababu za aina yoyote, waache kucheza kamari, waache kukandamizana. Dhihirisha Nabii Muhammad. Wa a'rid 'anil mushrikin, na katika kudhihirisha hayo ujitenge mbali na hao washirikina, hao wanayeabudu masanamu, hao wanayesujudia masanamu, hao wanapigana wao kwa wao, wanakandamizana wao kwa wao, jiepushe nao mbali Muhammadi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza kuutangaza Uislamu hadharani baada ya kuteremka aya hiyo. Mambo ya kujificha yakawa yamemalizika. Mambo ya hofu aliyokuwa nayo, ile iliyokuwa inamfanya awatangazie watu kisiri, awalinganie watu kisiri, watoe shahada kisiri, wanakwenda wanafichama mpaka umoja umoja anaingia ndani ya nyumba ya Darul Arqam Ibnu Abi Arqam kwa uficho kabisa, kwa umahiri zaidi. Ayo mambo ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ayakatishe. Ile miaka mitatu ikawa imetimia na kulingania kwa siri kukawa kumetimia. Mtume ikafikia sasa abadilishe, adhihirishe yale ambayo yanatakikana kudhihirishwa bila kujificha. Anayetaka afuate, asiyotaka aache, anayotaka amkubali, asiyotaka amkubali. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kipindi hicho sasa ikafikia kujitoa muhanga, uoga kautoa, akaanza kutangaza dini hadharani. Ndugu yangu Muislam, yauman min al-ayyam, siku moja katika masiku, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliamua kudhihirisha da'wa yake. Fasaida Safa, pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akaenda akapanda katika mlima wa Safa, akapanda juu ya mlima wa Safa. Fajaala yunadi, alipofika katika ule mlima wa Safa, alipofika kule juu akaanza kunadi, akaanza kuwaita, ya bani Adi, enyi watu wa Adi, ya bani Fihr, enyi watu wa Fihr, libutuni Quraish, enyi makundi mliozaliwa kutoka ndani ya matumbo ya Makuraishi, njooni haraka sana, kuna ujumbe ambayo mnayetaka kufahamishwa. Fajaala ar-rajulu idha lam yastati an yakhruja arsala rasulan liyanzura al-khabar. Watu waliposikia mnada huyo, na mnada umetolewa katika muda ambao hawakutegemea, na umetolewa na mtu ambaye hawakufikiria kwamba anaweza akatoa mnada huyo, Na Mtume sallallahu alaihi wasallama walimuelewa kama mkweli, kama mwaminifu ambaye hayuko katika mambo ya upuuzi wala hasemagi mambo ya upuuzi. Mambo yote hayo yakawafanya kila ambaye aliyemsikia ajihitamu haraka sana kwenda kusikiliza kile ambacho ameitiwa. Waliokuwa masokoni waliposikia sauti hiyo walitoka sokoni haraka haraka sana wakamfuata Mtume. Waliokuwa wanafanya biashara waliacha biashara, waliokuwa wananunua waliacha, waliokuwa wanapita barabarani wote wakaacha haraka sana. Kila mtu wakatoka manyumbani mpaka kufikia kwamba yule mtu ambaye aliokosa namna ya kwenda kusikiliza yale ambayo Mtume anayowaitia, alimtuma mjumbe akamsikilizie, kisha baadaye akampe taarifa na akamfahamishe yale ambayo yaliyoitiwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, wote wakatoka wakakusanyika sehemu moja. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alipoona wamekusanyika wote kwa pamoja, wengi, mpaka wakina Abu Lahabi, mpaka wanani, wote wakakusanyika. Faqala alayhi salatu wassalam, pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, akawaambia, araaitum law akhbartukum anna khilan bilwadi turidu an tughayyir alaykum akuntum musaddiqi? Qalu na'am, ma jarabna alayka kadhiban ya Muhammad. Faqala alayhi salatu wassalam, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabun shadid. Allahu akbar. Walipokusanyika wote kwa pamoja, wakubwa na wadogo, wanaume na wanawake wote, kisha Mtume akawaambia, mnasemaje lao nikiwafahamisheni kwamba nyuma ya bonde hilo kuna kundi la watu ambao wanayetaka kuja kuwavamieni na kuwapigeni na kuwatoweni ndani ya mji wenu. Je, mko tayari kuniswadiki? Mko tayari kunikubali? Mko tayari kufuata yale ambayo ninayowaambia? Majibu ambayo waloyatoa walisema naam. Muhammadi, wewe hatujakusikia unasema uongo. Yale yote ambayo utakayotuambia tutayapokea na tutayakubali, wala hayatakuwa na tatizo la aina yoyote. Mtume aliposikia wote wanasema kwa pamoja na wote wanakubali kwamba Muhammadi ni mwaminifu na wote wanakubali kwamba Muhammadi ni mkweli, pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama alifika na waambia, fa inni nadhirun lakum baina yadai adhabun shadid. Ebu sikilizeni vizuri, hakika mimi kwenu ni mwonyaji aliyekuwa mkubwa, ambaye kazi yangu ni kuwaonyeni ili kesho msije mkaangukie ndani ya moto uliokuwa mkubwa. Niaminini na mnikubali na myafuate yale yote ambayo nayetaka kuwafahamisha, kwa sababu nimekuja kwa lengo la kuwaokoa, na ikiwa mtayafuata yale yote ambayo nayetaka kuwafahamisha, basi bila shaka mtaokoka na adhabu hapa duniani na kaburini na kesho akhera, na mtakuwa na maisha yaliyokuwa bora, na mtakuwa na maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ambayo yatasababisha nyinyi mnaishi kwa amani na usalama na utulivu. Maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko anayazungumza, anawaambia wale Makuraishi wote waliokuwa hapo, akasema, enyi Makuraishi, ziokoweni nafsi zenu kutokana na moto, okoweni nafsi zenu kutokana na moto, na hizo nafsi mtaziokoa kwa kuniamini mimi. Ikiwa mtaniamini mkayafuata yale yote ninayowafahamisheni, bila shaka mtaokoka na nafsi zenu zitakuwa zimeokoka, na bila shaka mtapata malipo yaliyokuwa makubwa hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Ndugu yangu Muislamu, wakamsikiliza. Faqala Abu Lahab, pale pale akafika na simama ami yake Abu Lahab, Huyu Abu Lahab alikuwa ni ami yake, alikuwa ni ndugu yake na Abu Talib, alikuwa ni ndugu yake na Abbas, alikuwa ni ndugu yake na Abdullahi. Pale pale akasimama. Aliposimama kwa hasira, aliposimama na chuki, kwa kuona alikuwa anakwenda akasikia mnada wa Bwana Mtume, akajua kwamba kuna mambo ambayo ya muhimu kwake yeye, haya hakuyaona kwa muhimu, lakini alipoyasikia haya akaona kwamba kwake ni upuuzi katika mambo ya upuuzi. Pale pale faqala Abu Lahab, pale pale Abu Lahab akafika na simama akasema, tabalaka alihadha jamaatana ya Muhammad, akasema umeangamia. Hivi kweli wewe Muhammad, kwa akili zako haya ndiyo ambayo unaweza kuwa umetukusanya tukaacha kazi zetu, tukaacha mambo yetu, tukaacha penye tunakwenda, eti wewe unakuja kuokoa nafsi zetu? Eti wewe unakuja kutusababishia tutoke ndani ya moto? Wewe unakuja kutusababishia sisi tuingie ndani ya pepo? Kwa hayo maneno unayotwambia, tumwamini huyo Mungu wako ambaye tusiyomjua, tuamini maneno yako unayosema kama wewe ni mtume wa Allah. Ama kweli tabalaka ya Muhammadi, umeangamia ewe Muhammadi, wewe sio chochote, wewe huna lolote. Subhanallah, subhanallah. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akanywea, akainama chini kwa kuambiwa maneno kama vile haya mbele za watu. Tena anaambiwa na yule ambaye yeye ndiye angelikuwa msaada mkubwa wa kuweza kumsaidia, kwa sababu ndiye ami yake, kwa sababu yeye ni ndugu wa baba yake, kwa sababu yeye ni ukoo wake, na yeye ndiye ambaye angelikuwa wa kwanza wa kumsapoti, lakini akavuruga mipango yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fa anzala Allahu fi sha'nihi, pale pale Allah tabaraka wa taala akafika na teremsha sura nzima kulingana na kitendo hiki ambacho Abu Lahabi amekifanya. Allah tabaraka wa taala akateremsha sura nzima. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wamra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Allahu akbar, Allahu akbar. Abu Lahab baada ya kuyasema maneno hayo, pale pale Jibril akafika na teremka kwa Bwana Mtume, akaiteremsha hii sura yote, inaitwa Suratul Lahab. Inasemaje? Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abu Lahabi na yeye pia amekwisha angamia. Yeye amekusudia kwamba Muhammad ndiyo kaangamia, kumbe aliangamia ni yeye, kwa sababu kakataa kumtii Muhammad, kakataa kufuata mafunzo ya Muhammad, kakataa kumwamini Muhammad. Kwa hivyo yoyote yule ambaye anayekataa kumwamini Muhammad kaangamia. Abu Lahab yeye kajua kwamba Muhammad ndiyo kaangamia, kumbe yeye ndiye ambaye kaangamia. Na kwa nini amethubutu kusimama mbele za watu? Kwa sababu Abu Lahab alikuwa anajivunia mambo mawili. Abu Lahab alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali, alijivuna kwa mali, na alikuwa na watoto, akawa anajivuna kwa wale watoto wake. Kwa hivyo yeye alikuwa miongoni mwa wale wa vijana wale wazee wa mjini. Nadhani mnaelewa, mara nyingi sana kuna wale wazee wa mjini wanaitwa wazee wa alwatani, unajikuta wao ndio wanakuwa ahlul baraza, wanakuwa watu wa mabarazani, wanasema yenye wanataka, wanaweza wakamrudishia mtu maneno wanayoyataka, wanaweza wakamkebei mtu wanavyotaka, sababu ya majivuno, sababu ya miaka yao, sababu ya utajiri wao, sababu ya vile wanavyovimiliki. Allah tabaraka wa taala akasema, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali zake alizozichuma hazitomsaidia chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Asijivuni kwa kuwa yeye ana mali, asijioni kwa kuwa yeye ana mali, kwa kuwa yeye ni maarufu, kwa kuwa yeye anajulikana sana katika mji wa Maka, basi ajue kwamba hizo mali zake hazitomsaidia chochote. Hao watoto aliokuwa nao hawatamsaidia chochote.
Wale ambao wanayewafahamu wao hawatamsaidia lolote. Kuna watu wanamwasi Allah, kuna watu wanafanya mambo aina mbalimbali, kuna watu wanayekwenda kinyume na sheria ya Allah kwa kujivunia mamlaka waliokuwa nayo, kwa kujivunia madaraka waliokuwa nayo, kwa kujivunia vyeo walivyokuwa navyo. Waelewe kwamba mali zao, vyeo vyao, umaarufu wao, vile wanaovimiliki, watakapofikishwa mbele ya Allah havitowasaidia jambo la aina yoyote. Wattaqu yawman la yanfa'u malun wala banun, iokopeni siku ambayo mali za mwanadamu hazitomsaidia mtu kitu, wala watoto waliokuwa nao hawatamsaidia chochote, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayemwendea Mola wake hali ya kuwa ana moyo ambao umejisalimisha mbele ya Allah, umeslimu mbele ya Allah, umempokea Allah, umempokea Mtume, umepokea Uislamu. Ule moyo ambao umetoa shahada, unaishi chini ya mamlaka ya shahada, unaishi chini ya maamrisho ya Allah, unaishi chini ya makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Moyo huyu ndio utakayesalimika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hazitomsaidia mali zake wala alivyovichuma. Sayasla naran dhata lahab, atauingia moto mkali sana, atauingia moto mkali sana. Wamraatuhu hamalata alhatab, na mke wake atakuwa ni msaidizi wa kukusanya kuni, na mke wake msaidizi wake wa kukusanya kuni. Fi jidiha hablum min masad, na katika shingo lake patakuwa kamba ya kumnyonga na kumkokota. Allah tukinge, atunusuru na atuweke mbali na vitendo kama vitendo vya nani? Vya Abu Lahab. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, katika siku hiyo yule mnada aliyoutoa Mtume akawa amejitangaza wazi, fa inni lakum nadhirun mubin, hakika mimi kwenu ni muonyaji aliyokuwa mkubwa, hakika mimi kwenu ni mtume wa Allah, niaminini, fuateni yale nayewambia, fuateni muongozo nimekuja nao. Kila atakayeniamini ataokoka, na kila atakayenipinga ajue kwamba amekula hasara iliyokuwa kubwa. Wale wote waliokuwa pale wakumtazama mtume wakamtazama, wakushangaa wakashangaa, wakumsikia wakamsikia, wakumpinga wakampinga. Pale pale mtume woga ukaisha na akajiweka wazi lenye kuwa liwe. Na mambo haya aliyafanya baada ya miaka mitatu siri, na mtume alikuwa amekwisha pata baadhi ya kundi la Waislamu, japokuwa lilikuwa sio lingi, walikuwa ni wadogo, lakini walikuwepo ambao nuru ya Uislamu wamekwisha ipata, mwanga wa Uislamu wamekwisha kuwa nao, itikadi ya dini ya kumwamini Mungu mmoja na kuamini Uislamu wamekwisha kuwa nao. Na watu pale pale mizozo ikaanza, wakasambaa watu ndani ya miji, wakaenda wanasema maneno mengi, lakini wengine wakakaa wakafikiri haya maneno aliyoyasema ni kweli, haya aliyoyafanya Abu Lahab sio kweli, haya aliyoyafanya kinidhamu na kiadabu sivyo kweli. Hata kama angelikuwa ametumia kinyume asingelimkomesha na akatoa maneno makali katika hadhara ya watu. Lakini Abu Lahab kwa kuwa alikuwa tajiri, akawa na mali, aliamua kuyasema kama yale aliyoyataka kuyasema, na ndiyo yale yale ambayo mara nyingi tunakutana nayo. Unamkuta mtu anakwenda hamuokopi mwanadini wala hana hata hofu ya mwanadini, anasema anayoyataka, anatukana, anakebehi, anafanya yale ambayo anayo yakusudia. Kwa hivyo sura nzima ikawa inateremka, na sura hii kuanzia kipindi hicho ikawa inasomwa mpaka kiyama kusimama, na sisi tutaendelea kuisoma, na kila yule atakayekuwa na tabia kama ya Abu Lahabi, na yeye pia atakuwa miongoni mwa sura hii na atakuwa pamoja na Abu Lahabi. Yoyote yule ambaye atakayekemea wanadini, yoyote yule ambaye atakayekemea dini, yoyote yule ambaye atakayetaka kudhalilisha dini na kudhalilisha wanadini, basi aelewe kwamba atakuwa fungo moja na nani? Na Abu Lahabi. Abu Lahabi maneno haya aliyasema kwa lengo la kutaka kumdhalilisha Mtume. Na yule atakayekwenda katikati ya watu akaenda ndani ya makundi.
Akaenda ndani ya mabaradha, akaenda barabarani, akaanza kutoa maneno ya kutaka kuwadhalilisha wanadini na kutaka kuwaonesha kwamba hawafai na hayo ambayo wanaoyasema, basi aelewe kwamba atakuwa ameangamia na utukufu wake na mali zake na alivyokuwa navyo havitomsaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, mji mzima pale pale ukawa umepata taarifa, mji mzima pale pale ukawa umeelewa. Wale wote waliotoka sokoni wakarudi sokoni, wamekwisha pata habari mpya. Mji wa Maka pale pale ikabidi kwamba historia ikawa sasa imebadilika, wakuenda wanamsema Mtume, wakuenda wanamfikiri, mambo yakawa yamebadilika pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amefungua ukurasa uliokuwa mpya. Tutosheke na kiasi hiki, tukutane mara nyingine tuangalie ambayo yatakayojiri baada ya hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuanza rasmi kulingania dini ya Allah. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Allah tuweke miongoni mwa wafasi wa Mtume, tuishi na mafundisho ya Bwana Mtume mpaka kufa kwetu, tufe hali ya kuwa tuna imani ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, bila shaka kama kawaida usisahau kusubscribe na kushare na comment, na hivyo hivyo utajikuta kila siku mashallah unakuwa wa kwanza kupata vipindi tofauti ambavyo vinarushwa live kabisa katika kipindi chako ambacho unapendelea, Rais TV Nurul Islam. Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.